What's up, my guys? It's your boy Oguti Karoti, and like you know, niko mahali fulani huko, hata sijui ni wapi, lakini nimekutana nao wasanii, nataka kupiga nao story 1 2 3 tujue venye walianza ama wanafanya shughuli gani. Unajua umesikia nikisema wasanii sijui wanafanya nini, wacha watu waambie wanafanya nini. Yo, mambo vipi?
Fresh fresh.
Waitwa nani?
Naitwa Philip Raitu.
Philip Raito.
Yeah.
Wanaweza kuwa na sauti kidogo, wale watazamaji wakusikie vizuri.
Yeah, sauti ninayo, yeah.
Aha. Unaitwa nani yani?
Naitwa Philip Raitu.
Philip Raito.
Yeah.
Alafu wewe mwenzako
Mi naitwa Bill.
unaitwa tu Bill. Hiyo ndio jina yako ya mtandao huko ya social media au vipi? Eh.
Hapana, hiyo ndio jina yangu kamili.
Uko na maybe social, uko na nini account yoyote kwenye social media ama inaitwaje hii account hii sasa?
Niko na yote inaitwa Bill the Actor.
Mhm.
Ukisearch tu Bill the Actor utanipata.
Uko freshi? Haya, sasa wewe umesema wewe ni actor na wewe umesema wewe ni msanii wa aina gani?
Mi ni mwigizaji actor.
Wewe pia ni actor.
Yeah.
Uko na channel yako au pia uko under mtu fulani?
Kwa saizi nitasema ndio channel yangu, lakini kuna mtu ambaye ananisaidia.
Oh, kuna mtu ambaye anakusaidia?
Yeah.
Okay, sawa. So okay, ni challenge gani umekutana nayo kwenye hiyo uigizaji? Labda saa hizi niulize, hiyo uigizaji unalipwa au wewe mwenyewe unajisimamia kivipi?
Uigizaji mi nalipwa kupitia show.
Wewe mwenyewe unalipwa kupitia show. Kwa hivyo umeitwa show mara mingi.
Yeah. Yeah, show mi nimezichapa mingi zaidi.
Mhm. Kwa mfano kama gani imewahi kupea pesa mingi?
Aha, kuna show fulani ambayo nishawahi posti nimenyoa hivi, nimenyoa hapo katikati. Kuna show fulani nilikuwa nimeitwa huku Matunda na ilinilipa tu vizuri.
Kumaanisha hii si nywele yako sasa venye ulikuwa ama hii ni tofauti tena?
Hii tofauti tena, yaani sasa ndio nywele yangu sasa ndio inaanza kukua. Yaani hii si nywele yangu, ndio nywele yangu sasa inakuwa.
Ndio inaanza kukua. Alafu wewe umekutana na challenge gani pia?
Challenge yenye mimi nimekutana nayo ni kutokuwa na show, kutokulipwa, yani niko tu.
Useme acting haijai kulipa popote.
Bado haijaanza kunilipa.
Okay, sawa. So hapo tunakuombea bidii, ukatie bidii ukaanze kulipwa, maana acting inalipa kwa kweli. Sasa tuseme hivi, like channel yako umesema inaitwa
Mi naitwa Philip Raitu na hiyo ndio jina yangu pia ya real. My real name Philip Raitu.
Philip Raito.
Yeah.
So hiyo channel yako iko na subscribers wangapi maybe pale iko numbers? Alafu kwa video moja yako gani imewahi kubamba?
Okay. Tuanze kwanza na swali ambayo umeuliza ya kwanza.
Yeah.
Channel yangu kwa saizi vile tunaongea hivi kuna subscribers 2220.
2220.
Yeah.
Aha, alafu video gani imewahi kubamba zaidi? Yenyewe ukaona hii kweli imeleta viewers kweli kabisa.
Kuna video fulani inaitwa Leta.
Inaitwa Leta.
Yeah.
Aha.
Hiyo video ambayo nimeachia huu mwaka, lakini tulikuwa tumeshoot kitambo sana, yani mwaka jana Disemba, unaona?
Aha. Yeah.
Lakini sasa nilikuja nikaachia huu mwaka na kwa kweli ndani ya miezi miwili ikakuwa imeshanipatia more than 20K views ambayo imekuja ikaongoza ikakuwa top.
Yaani upcoming artist unagonga 20K views.
Yeah, right now hadi mtu anaweza akaenda akaicheki na akaipata ndani ya 2 months.
Umesema kwa muda gani? 2 months, 20,000. Ama ilikuwa ngapi?
Yeah. Yeah, 20,000 na saizi I think iko 20,500.
Aha. Wow, a good job. Na wewe video yako maybe gani ambayo unapenda kwenye channel yako, alafu channel yako pia iko na views wangapi?
Channel yangu iko na views 17,800.
Okay, sasa ni video gani ambayo ilikupea views kabisa ukaona kweli hapa mimi hapa niko nasonga vizuri kabisa?
Kuna video ambayo inajiita Utawala Gizani, lakini hiyo kwa channel yangu.
Haiko kwa channel yako.
Yeah.
Okay, labda tuseme uko chini ya mtu yoyote au vipi?
Mi huwa nafanya collab na wasanii wengine kama huyu hapa.
Yeah. Aha, umefanya naye collab.
Yeah.
Sasa ni video gani wewe yeye amai post yenye mlikuwa na yeye ikakuvutia zaidi hadi ukasema ah, kweli hapa si tumesonga, hapa tunaanza kuunda kitu?
Kuna series ambayo inajiita Boss Wife. Na hiyo ndio series yenye tulianza kufanya.
Hiyo ndio mlianza nayo na ndio ikawaletea views mingi kabisa.
Yeah. Ndiyo.
Mkabambika nayo.
Ndiyo kabisa.
Ilileta faida gani maybe? Ni views peke yako uliona au faida yoyote uliona?
Views peke yake, lakini kwa faida hapana.
Kwa faida hapana. Iko sawa, tunawaombea siku moja mtafikia hiyo faida sasa. Okay, tuseme maybe like umesema naitwa
Naitwa Philip Raitu.
Philip, wacha mimi nitakuita tu Philip kwa sababu hizo zingine tutasema baadaye. Okay, Philip, tuseme maybe walimaliza kidato au bado?
Mimi nishamaliza kitambo na kama mdogo.
Nakaa mdogo, ndio maana nakuuliza.
Mimi mwenyewe nina ndevu huoni mzee.
So iko sawa, wewe ulimaliza shule kabisa, ulitoka
Yeah, mimi nimemaliza basi sikufanikiwa kuingia.
huko kwingine university maybe campus ya au kufanikiwa
Yeah. Yeah. Yeah, mimi nilifika kidato cha tatu.
kidato cha tatu. Ah, sio mbaya, ulijaribu kwa maana yake kuna wenye walifika class 3. Unajua. Okay, sawa, na wao ulimaliza au bado?
Mi nilimaliza, nilifika kidato cha nne na naomba Mungu anifungulie njia labda niende kama college. Yeah.
Iko sawa, tunakuombea njia itafunguka. Alafu niulize maybe kuna mshikaji Philip au vipi?
Yupo.
Yupo?
Eh.
Sawa, okay, saa hii unaweza mtaja?
Mbona tu nionyeshe hapa hivi niseme tu yupo. Unajua kusema kumtaja unajua.
Kumtaja ni ngumu, labda wako wengi, unajua wengine.
Si ati wapo wengi, ni mmoja.
Yeah. Sasa mbona huyu mmoja unaogopa kumtaja?
Pengine tu basi niseme mbona hadi mimi nishawahi kuimbiaga wimbo.
Oh, hivyo tu. Yaani ukisema hivyo ashajijua mwenyewe.
Ashajijua yani au ni mtaji.
Eh. Ukitaka kumtaja pia unaweza mtaja maana okay.
Watanirogea, watu watanirogea, wataniibia.
Hapana, hawezi kurogea.
Unajua mimi niko na huyo peke yake.
Okay. Ni huyo peke yake. Uko sure ni huyo peke yake?
So sitaki ni huyo peke yake. Sasa nikimtaja watu wataniibia.
Mm.
Ama niseme tu jina yake inaanza na N hivyo.
Ah, iko sawa. So ni support gani huyo mshikaji wako ambaye akupea?
Yeye huwa ananitia tu moyo. Alafu wakati mwingine si unajua kama mimi bado niko chini. So kuna muda sina pesa ambayo naweza kukomboa kamera. So zingine mimi naenda namcheki tu ananisaidia. Unajua hataki kujua ati mimi ni mwanaume nini, lakini huwa ananisaidia.
Yaani tuseme mshikaji anakupea pesa wewe ukaenda ukomboe kamera ukashoot video zako.
Yeah.
Eh, basi huyo amekupea support mzuri. Alafu uko na mshikaji au pia ni hivyo hivyo?
Mshikaji niko naye.
Uko naye.
Yeah.
Ama amekupea support gani huyo mshikaji?
Hey, support amenipa, kunisupport, ile video nafanya fupi fupi, huwa ananisaidia kushare.
Anakusaidia kupush.
Yeah.
Ah, hiyo iko sawa sasa. Okay, nauliza hivi, kando na hiyo support ya mshikaji wako kwenye familia maybe baba au mama, dada, kuna support yote umepata kwenye familia?
Nisiwe mnafiki kweli.
Mm.
Support nayo upande mwingine kwa familia, mbona mimi nimepata tu kwa kakangu na mamangu peke yake.
Iko sawa, unajua sasa wote ni familia maybe, unajua huwezi jua. Labda baba ana lakini ndugu yake ako nayo, labda baba hana lakini mama ako nayo.
Sasa
So yote bado ni familia hata kama okay, walikupea support, wamekupea support ya aina gani?
support tu ni kuniambia nijitume, alafu pia saa zingine huwa wananisaidia. Sasa labda nimeweka kitu nimeshare leo, si ndio nimeupload leo video yangu. Utakuta wameweka status karibu wote, unaona?
Aha.
Yeah, mimi na sisters wa tano, brother. So unakuta watu wakishare kuna views ambazo napata.
Oh. Okay, sawa. So nauliza hivi, okay. Kwa mfano, una movie fulani ambayo unataka kuitoa, bajeti yake ni pesa fulani, ambayo ukiuliza kwenye familia, wanaweza kupea hizo pesa au watakwambia vipi?
Wanaweza.
Wanaweza kukupa. Kwa hiyo kwa mfano tuseme support yenye ambayo unapata wewe ni kutoka kwa familia.
Support kubwa ambayo napata natoka kwangu mwenyewe.
Wewe mwenyewe unajisupport. Tuseme una shughuli mahali nini?
Mimi mwenyewe.
Unafanya fanya huku nje?
Yeah, mimi na shughuli. Alafu pale mwanzo nilikuwa nimekuambia kuna mtu ambaye tuko naye.
Mm. Au kuna mtu ambaye mko naye. So huyo mtu ndiye anashughulikia kila kitu au wewe pia unamsaidia mahali fulani?
Tunasaidiana.
Mnasaidiana.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa na wewe umesema uko chini ya mtu fulani ambao wewe pia uko na channel ambayo unaifanya. So support ya familia huwa unaipata au vipi?
Ndio napata support kwa familia.
Aha.
Sana sana napata kwa baba.
No, sana sana baba ndiye anakusupport.
Yeah.
Au kama amesema kijana wangu wewe sukuma acting kabisa.
Ndio.
Okay, sasa ni mzuri, unajua wazazi pia msupport talent za watoto wenyu, mnakuwa fresh. Si ati mkaeshe tu huko mnaona kijana wenu anafanya kitu fulani, huwezi msupport. Supportini vijana wenu. So nauliza hivi, umesema uko na mshikaji. Hmm? Uko na mshikaji. Sasa huyo mshikaji umesema huwezi mtaja, umesema tu jina yake ya kwanza labda bla bla what. Umempangia nini na labda unaweza mwambia nini pale hivyo?
Yeah, anajua.
Okay, ni sawa najua, lakini saa hizi mwambie yani kitu kitamu pale hivyo, maana ni matime yetu ya kuondoka ondoka hapa mjini.
Mbona nikimwambia kitu kitamu?
Mm.
Unajua Wasichana wengi washani DM. Sasa wakati naongea kitu kitamu watanipenda zaidi. Mimi sitaki wanipende, mimi nampenda huyo, watamuibia huyo.
Unajua sasa wakikupenda zaidi ndio maana wanakufollow pale. Unajua adui yako akikufollow unasikia vizuri maana anaona mafanikio yako. Unajua view ya kwanza ni adui yako.
Mimi mwenyewe sukari ya warembo.
Eh?
Mimi sukari ya warembo. Mimi mwenyewe wananitamani hata wasipokuambia.
Okay, sasa huyo mmoja huyo ambaye umesema anaanza na letter N. Mwambie kitu kitamu ambaye anasema, "Oh, kweli huyu ni mshikaji wangu wenyewe ananipenda."
Mimi nampenda, alafu hii kujitafuta yote ambayo anafanya kwa acting ni kwa sababu yake tu.
Aha. Yeah.
Yaani sitaki ati unajua bado hajamaliza shule.
Hajamaliza shule.
Yeah, bado ako shule. Serikali isinisikie akanifunga. Mimi nimemwacha amalize shule kwanza. So kitu yenye mimi naweza kumwambia tu nampenda, na saizi mimi naongea hapa live. Niko najaribu kujitafuta saizi ili baadaye asije akateseka na watoto wangu. Unaona? Yaani nawatafutia life.
Unamtafutia live.
Yeah.
Eh, hii pia iko sawa sasa. Wewe wa kwako unamwambiaje?
Kiukweli wa kwangu mi namwambia nampenda sana na ni yeye peke yake, maana tumetoka mbali. Yeah.
Oh, okay, simple. Alafu kuna kitu hapo umeniguzia kwa hii acting ambayo naifanya kwa ajili yake. Sasa tuseme kwa mfano saa hizi Mungu amemchukua. Unajua sisi wote ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Akitaka kuchukua time yote anakuchukua. So tuseme kwa mfano Mungu amemchukua ameenda. Utafanyaje? Utaacha acting au vipi?
Siwezi wacha kwa sababu pia yeye kuna wakati huwa ananipa ahadi zake. Huwa saa zingine ananiambia kuwa kuna malengo fulani, yani kuna vitu fulani anataka kufanya, unaona?
Yeah.
Sasa mimi nitafanya acting ili mimi nikuje nifanye kitu ambacho yeye alikuwa anataka kukifanya, unaona? So hapo nitakuwa nime
Okay. So utakuwa umetimiza lengo lake.
yeah.
Yeah, okay, fresh. So watazamaji, ni hivyo, hii show yetu imekuwa moto. Umesikia wasanii wanasema wanahitaji support yao. Acha kwanza tukumbushe channel yao ilikuwa inaitwa aje, alafu tupitie pale tucheki.
Mi YouTube ni Philip Raitu TV, then TikTok ni Philip Raitu.